Urusi imeionya Israel kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran. Serikali ya Urusi imesema kwamba nchi ya Israel itashambulia maeneo yote lakini isithubutu kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran. Hata hivyo, ikiuonya vikali utawala wa Israel na kuutaka usijaribu hata kufikiria kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran, Urusi imesema kwamba ikiwa Israel itashambulia vituo vya nyuklia vya Iran, basi Urusi itachukua hatua kubwa mno. Kupitia shirika la habari la TASS limemnukuu naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov akisema Moscow inaionya vikali Israel isijaribu kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran. Tumeonya mara kwa mara na tunaendelea kuonya. Tunaionya Israel dhidi ya hata kutafakari uwezekano wa kupiga vituo vya nyuklia vya Iran na miundombinu ya nyuklia, Ryabkov alisema akinukuliwa na shirika la habari la TASS. Naibu waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi amesisitiza kuwa kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran kutazusha janga kubwa, mbali na ukubwa kwamba hatua hiyo itakuwa imekiuka sheria na kanuni zote zilizopo katika eneo la kudhamini usalama wa nyuklia. Baada ya Iran kufanya operesheni ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel iliyopewa jina la Ahadi ya Kweli namba 2 mnamo Oktoba mosi, utawala wa Israel umekuwa ukizungumza na kutishia kuwa utaweza kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran. Hata hivyo, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC linasisitiza kuwa operesheni ya Ahadi ya Kweli namba 2 lilikuwa ni onyo tu, na kama Israel itakosea na kuthubutu kufanya uvamizi itakabiliwa na jibu kali zaidi. Kadhalika, Iran imesema kwamba imejidhatiti kwa ajili ya kufanya vita na Israel wakati wowote, lakini pia imeeleza wakati huu juu ya kifo cha Yahya Sinwar, mkuu wa kikosi cha Hamas huko Gaza. Iran imesema kwamba kitendo cha Israel kumuua Yahya Sinwar, endapo itathibitika, basi itachukua hatua zingine zaidi ya hayo. Kadhalika, wakati ambapo Iran inashirikiana na Urusi katika baadhi ya mambo, Urusi imesema kwamba vita hivi ni vita ambavyo Israel kwa kushirikiana na Marekani inatafuta tu namna ya kuwaua raia wasiokuwa na hatia, lakini vita hii itakuwa kubwa zaidi katika ukanda wa Mashariki ya Kati, na kwamba namna ambavyo Marekani inaisaidia Israel katika kufanya mauaji huko katika ukanda wa Gaza na maeneo mengine ya Lebanon, ni wazi kinachotafutwa na Israel ni vita kubwa zaidi katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Hata hivyo, askari 7 wa Israel wameangamizwa ni katika mapambano kati yake na kundi la Hezbollah la Lebanon. Taarifa zinasema kwamba baada ya kifo cha Yahya Sinwar ambacho kimetokea siku ya Alhamisi, askari wasiopungua 7 wa jeshi la Israel wameripotiwa kuangamizwa katika mapigano na Hezbollah ya Lebanon kwenye mpaka wa kusini mwa nchi hiyo na ardhi ya Palestina zinazokaliwa kwa mabavu zilizopachikwa jina la Israel kwamba ni maeneo yao. Vyombo vya habari vya Israel vimesema askari hao wameuawa siku ya Alhamisi katika mapigano yaliyotokea karibu na vijiji vya mpakani mwa Lebanon. Ripoti za vyombo vya habari hivyo vimebainisha kuwa wanajeshi wengine 17 wamejeruhiwa wakiwa mahututi wakati wa makabiliano hayo yaliyofuatia mashambulizi ya kuvizia ya Hezbollah. Mtazamaji wa The World News, katika ukanda wa Gaza hali imekuwa ngumu mno, na ni wakati ambapo nchi mbalimbali zinaonya juu ya Israel kuendelea na mashambulizi yake, lakini pia wakati huu Urusi inaingilia kati kusema kwamba nchi ya Israel isithubutu kufikiria juu ya kuvamia na kurusha makombora yake katika vituo vya nyuklia vya Iran sambamba na maeneo yenye mafuta katika ardhi hiyo ya Iran. Na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.